ambayo michezo yake imepigwa. Lakini ligi hii itaendelea Jumatano Septemba 20 ambako Young Africans wenyewe watakuwa wanakipiga na Namungo, lakini tarehe 21 Septemba itakuwa Alhamisi hii, Simba dhidi ya Coast, Azam dhidi ya Singida Big Stars. Hii itakuwa michezo ya viporo ambayo wenzao tayari wamekwisha cheza, kwa hiyo wao wanakuja kuicheza kuanzia Septemba 20. Sasa tukimbilie kwenye Champions League ambako sasa Young Africans wenyewe walikuwa ugenini kukipiga na El Merreikh ya Sudan, na mchezo huu ulipigwa pale Rwanda bwana Badi. Young Africans wenyewe wakipata ushindi wa bao 2-0. Clement Mzize akifunga bao la pili, la kwanza likifungwa na Kennedy Musonda dakika ya 63, Clement Mzize dakika ya 80. Yanga wamepiga hatua moja mbele. Na mchezo wa marudiano Dar es Salaam ndo unaenda kuamua sasa kama huu wa pili nao unaingia au la.
Ya, kuna nafasi kubwa sana kwa Young Africans, hatua moja mbele tayari wamejihakikishia, lakini bado hawajamaliza.
Ndio.
Tumetoka kuzungumza hapa wiki ile iliyopita kwamba hii michezo bwana ni wanasema ni timing.
Ndio.
Yaani usikubali ukamaliza game kwenye uwanja mmoja kabla mwingine hujamaliza afu ukasema tayari nishamaliza.
Ndio.
Hii haijaisha mpaka iishe. Nafasi asilimia kubwa sana, hata ukisema asilimia 80 tayari Young Africans unaona wanaelekea hatua inayofuata.
Ndio.
Lakini bado hizo asilimia 20 zilizosalia bado zinaweza zikakusitisha safari yako. Kwa sababu kama umeweza kushinda ugenini, hata wao pia wana uwezo wa kushinda ugenini El Merreikh.
Yes.
Na wanajua wapi walikosea na wanajua nini wanatakiwa kukifanya. Kwa hiyo mchezo wa marudiano watakuja tofauti kabisa, huku wakiamini kabisa hawana cha kupoteza.
Ndio.
Kama kujilipua, wanajilipua kuanzia dakika ya kwanza mpaka ya mwisho, kwa sababu huo ndo mchezo wao ambao utaamua. Sasa hadi sasa hivi inawezekana kuna vikao tu namna gani wakaamua huo mchezo. Young Africans advantage walionayo kwamba wao El Merreikh lazima waje na washinde mabao sio chini ya mawili.
Ndio.
Tena bila. Wakishinda mawili bila na wao bado wataenda kwenye changamoto mikwaju ya penalty.
Ya mikwaju ya
Lakini usiruhusu pia wakufunge goli nyingi kiasi hicho kama ambavyo wao waliruhusu. Kwa hiyo kuna kazi kubwa ya Young Africans kulinda kile walichonacho, lakini pia wana kazi ya kuongeza hata bao moja inaweza likawa na mtaji mkubwa zaidi.
Ndio.
Kwa hiyo bado haijaisha mpaka ishe. Mchezo unaofuata unaweza kuwa ni mgumu zaidi ya huu uliopita. Bado kila mchezaji anapaswa kufanya kile ambacho alipaswa kufanya kwenye mchezo uliopita. Yale makosa ambayo yalifanyika wasiyarejee, lakini pia kama wali create nafasi zaidi ya hizi mbili, wajitahidi ku create zingine na kuzitumia. Bado nauona mchezo utakuwa ni mgumu, lakini kwa sasa hivi unasema ni wao ndo wenye maamuzi Young Africans kwamba tuendelee na safari, kuendelea na safari. Kazi wanazofanya ni chache tu, ni kutoruhusu kufungwa na kutoruhusu yani kutoruhusu hata hiyo sare, na kitu ambacho kinawezekana. Kazi ya El Merreikh ni wao kupambana kutafuta mabao sio chini ya mawili, ni mabao matatu bila, kitu ambacho unaona kusema mabao matatu bila ni ngumu, lakini kwenye mchezo wa soka yote yanawezekana. Wanaweza wakaja hapa na kasi ndani ya dakika chache zile 15 za kwanza wakapata bao, au wakajaribu tena wakapata bao, wakakuotishani, unaanza kuchanganyikiwa. Kwa hiyo wasiruhusu hizo nafasi. Yani kikubwa kinachopaswa kufanya kwa Young Africans ni kucontrol game. Yani kuanzia dakika ya kwanza waenjoy kucheza mpira, pale wanapopata nafasi waitumie. Wakiamua kuweza kama wataweza kucontrol mpira basi muda wote wa control wao, kwa sababu kumiliki mpira wanasema ni moja ya silaha kubwa ya kujilinda pia, kwa sababu mpira upo kwenye zone yenu, mnacheza nyinyi, huko ni kujilinda uhakika, lakini kama utashindwa kujilinda basi inaweza ikaleta madhara. So kwangu naona wana nafasi kubwa ya kwenda hatua inayofuata Young Africans.
Young Africans wameendelea kuonesha ubora wao kwenye mchezo. Ukitazama mchezo ambao walikuwa wanacheza siku ya Jumamosi, Young Africans ni ile ile ambayo tumeiona kwenye mchezo wa kwanza wa ligi kuu, tumeiona kwenye mchezo wa pili wa ligi kuu, tumeiona kwenye michezo miwili ya round ya preliminary round 1 ya klabu bingwa barani Afrika. Yanga ni ile ile, ubora ni ule ule, kasi ni ile ile. Gamondi ameibadilisha Young Africans kwa ukubwa sana.
Kwangu nachelewa kusema amebadilisha kwa ukubwa sana, lakini nachokiamini ni kwamba Gamondi hajabadilisha sana pale ambapo amewakuta Young Africans.
Alipowakuta ni hii Young Africans ambayo imemaliza msimu ikiwa bingwa wa ligi kuu, imemaliza pia ikifanikiwa kufika fainali ya shirikisho.
Ndio. Ya shirikisho barani Afrika.
Yes, kwa hiyo ni hatua kubwa sana sana ambayo Gamondi amewakuta Young Africans. Ilikuwa ngumu kubadilisha, ni kuwapa ubingwa, kama atafanikiwa kuwapa ubingwa tena wa michuano ya kimataifa, iwe shirikisho au Champions League. Hapo ndo nasema amebadilisha, lakini kama ataendelea kupata mataji yale ambayo Young Africans msimu uliopita ndo aliyapata, kusema amebadilisha nitachelewa, kwa sababu yani naweza kusema ameendelea pale ambapo amewakuta.
Ndio. Ameishia.
Yes, amewakuta hapo, basi naye anaendelea. Kwa hiyo mabadiliko kama yapo ni madogo sana, kwa sababu utaangalia hawana Mayele lakini wanashinda.
Ndio.
Na wanashinda vipi? Kwa sababu wana wachezaji wazuri kuanzia kwenye eneo la kiungo ambao wanaweza kila mmoja akakupatia bao. Sio kwamba hawana washambuliaji wazuri, Mzize, Musonda, sio wale ambao wanaweza akakupa magoli mengi kama alivyokupa Mayele, lakini wana uwezo wa kukupatia mabao pale wanapopata nafasi. Kubadilika, amebadilisha kwenye sehemu ambazo kuna maingizo mapya ya wachezaji, akina Yao Yao tunaona, akina Pacome, wao wachezaji ambao wameingia msimu huu, na unaona kila walipoingia, kila nafasi ambayo, yani kila wanapopata nafasi bado wanaonyesha ubora ni ule ule.
Ndio. Yes.
Kwa hiyo wameingia kwenye mifumo. Yeye ameweza kuwaingiza hawa kwenye mifumo, lakini ameikuta Yanga ambayo ilikuwa inacheza hivi inapata matokeo.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kikubwa, ingekosa matokeo tungesema mwalimu amefeli. Na hapa mpaka sasa hivi tunasema mwalimu amefanikiwa kuendana na mifumo ya Yanga ambayo ameikuta. Yeye anaongeza vitu vichache sana ambavyo sio kazi kubwa kwake. Kwa hiyo kwangu naona ni kitu ambacho sio kigeni, ni kitu cha kawaida, lakini Yanga yenyewe ndo nasema kuna watu walikuwa wanasema kwamba imejipata. Mimi sisemi kama imejipata kwa sababu tayari ilishajipata tangu msimu.
Ilikuwa bora hivi.
Yani ina muendelezo.
Kilichoongezeka ni mabao mengi sasa hivi, kasi imeongezeka kidogo.
Kasi imeongezeka, mabao mengi kwenye ile michezo miwili ya ligi tuliona mabao yalikuwa ni mengi.
Yes.
Tusubiri tuone mwendelezo huu.
Kwenye mchezo dhidi ya Namungo Jumatano.
Yes, tukiona tukifika huko utasema basi no Mayele no problem.
Sawa bwana, mchezo mwingine bwana, Power Dynamos wenyewe walikaribisha Simba Sports Club pale Zambia, na Simba bwana ikatoa sare ya 2-2 ugenini. Nilisema mwanzoni matokeo ni rafiki kwa wote waliocheza michezo hii kutoka Tanzania. Ugenini 2-2, Badi Mchomolo, goli la kwanza likifungwa kwa upande wa Power Dynamos ikifungwa na Joshua Mutale, na hii ilikuwa dakika ya 29. Mtoto wa nyumbani pale pale Clatous Chota Chama mwenyewe akarejesha ama akasawazisha dakika ya 59. Goli la pili dakika ya 75, shuti la mbali sana mpaka nikaanza kupata wasiwasi na yule kipa Cephas Mulombwa mwenyewe akifunga bao la pili, na mtoto tena wa nyumbani hapo hapo Zambia Clatous Chota Chama akasema hapa ni nyumbani, viwanja hivi nimechezea sana, naelewa nini cha kufanya, akasawazisha dakika ya 93. Kwa jinsi ambavyo tumeiona Simba bado kuna vitu wanavikosa. Kipindi cha kwanza walicheza chini sana, lakini mara baada ya kufanya mabadiliko kadhaa, kuingia kwa mtu kama Ngoma, kuingia kwa Baleke, kukawa kuna utofauti mkubwa sana kwenye kikosi.
Baleke.
Ntibazonkiza akaja kuongeza kasi pia, ila Baleke alikosesha wenzie sana ushindi, nafasi tatu za wazi.
Wanasema siku mbaya kazini kwa Baleke. Yani what if timu ndo inatolewa pale. Afu na uangalie ule Baleke anakaa anaiangalia mechi tena kwenye runinga, anairudia kuiangalia.
Ndio. Ndio.
Muda wote inawezekana angekuwa analia na anajua tu kwamba yeye ndo ingekuwa ni chanzo cha timu kufanya vibaya. Nafasi walizotengeneza ni nyingi sana kipindi cha pili, na walikuwa na uhakika wa kutoka na mabao sio chini ya 5 kama wangeweza kuweza kuconvert.
Ndio.
Hizo za Baleke ndo umezitaja, lakini pia Ntibazonkiza kuna nafasi alipata, Chama pia kuna nafasi alipata, zote wameshindwa hizo.
Ndio. Yes, kuna nafasi alikosa, yes.
Yaani unajua michuano ya kimataifa hii, michuano mikubwa, kutengeneza nafasi nyingi sio rahisi sana. Utatengeneza nafasi chache na kuzitumia unatakiwa uwe makini pia kuzitumia.
Inawezekana bado hawajajifunza kutoka kwenye mchezo wao na Wydad Casablanca ambao walicheza msimu uliomalizika wa robo finali, walitengeneza nafasi nyingi sana Dar es Salaam, wakaconvert moja tu.
Naamini wamejifunza, lakini shida ni kwamba walikosa umakini. Kuna wakati una panic, alafu kuna wakati unakosa umakini.
Ndio.
Yaani unaweza ukakosa umakini hata hujapanic, lakini unakosa tu umakini.
Ndio.
Na kuna wakati una panic baada ya kuona umetanguliwa na hali ni mbaya, Unaweza ukapata nafasi, yani nafasi ya once, yani wewe na golikipa, lakini pia ukashindwa kuzitumia.
One against one ukashinda ku.
Yeah, ukashindwa kuzitumia. Kwa hiyo ukiangalia kwangu naweza nikasema kipindi cha pili Simba waliweza kucheza mpira ambao kidogo uliwavutia mashabiki.
Yeah.
Sio kupossess ule mpira, lakini namna walivyosogea kwenye lango la mpinzani.
Ndio.
Pia watamheshimu mlinda mlango wa Power Dynamos, alikuwa smart sana.
Ndio. Yes, alikuwa smart mno.
Lazima umpongeze kwa sababu bila vile ungesema sasa kuna mengine, yani kuna zaidi ya bao mbili ambazo tumeziona kwa upande wa Simba.
Ndio. Kipa namba 1 wa kikosi cha timu ya taifa ya Zambia.
Yes, ameonyesha ubora wake. Ule ni ubora. Kwa hiyo
Kama sisi tunavyosema Manula Tanzania 1, basi ule ni Zambia 1.
Zambia 1. Sasa kuna wakati unaweza ukawalaumu Simba, lakini tutawakosea heshima pia Power Dynamos. Walikuwa vizuri sana.
Ndio.
Walipambana wakiwa nyumbani wakiamini kwamba tusipofanya vizuri hapa kwao nao kutakuwa ni kugumu. Kwa hiyo walicheza kwenye tempo ya hali ya juu. Kipindi cha kwanza waliweza kukamata game, lakini nikirejea kwa mlinda mlango alikuwa yuko bora sana, ameokoa michomo mingi sana ambayo unasema yote ilikuwa ni hatari kwa upande wake, lakini alionyesha ubora wake na kuonyesha yeye ndo namba 1 kule Zambia.
Ndio.
Na ukiangalia nafasi ambazo yani ukiangalia kikosi cha kwanza, yani mabadiliko yaliyofanyika kikosi cha pili, mwalimu kuna namna ambavyo anaweza akawa amepata darasa kwamba kuna baadhi ya wachezaji ambao unaweza ukawatumia.
Ndio.
Unajua wengi mashabiki walikuwa wanalalamika kwa nini Phili hawamuoni. Phili alipata nafasi dakika 45 za kwanza, bado hakuwa kwenye ubora wake, na tulisikia hapa maelezo yake yale kwamba faida ni kwamba anaijua ile timu, lugha pia anaelewa, itakuwa na faida.
Nimepata nafasi dakika 45, yes. Yes.
Mimi nilisema hapa lugha sio issue, yani unaweza ukaelewa wanachoongea, lakini wanaongea wakati gani, kikubwa namna gani mmejiandaa.
Ndio. Ndio.
Akaona mwalimu akaona bado hajakaa sawa, akamtoa, akaingia Baleke.
Akaingiza Baleke.
Hiyo ikaenda ikaanza kuweka. Lakini pia angalia Ntibazonkiza alivyoingia, ngoma pasi zake, timu ikaenda.
Yes. Onana bado ameendelea kuwa na matatizo yale yale ambayo mara zote tumekuwa tukiyazungumza.
Sasa unaona kama Onana unasema kwa nini ya kuanza na mtu kama yes au Miquissone kidogo, unaona timu walikuwa na yes tayari, mimi nadhani tayari, ila ni swala la muda tu kwamba kwenda kuamua matokeo, na kama unampa game aanze, una uwezo ukamwacha Onana akakaa nje asiingie tena kwenye hiyo mechi, akamaliza tu, labda tayari mmeshamaliza ile project yenu, ndio akasema sasa Onana aingie.
Ntibazonkiza. Miquissone ameanza kurejea taratibu, unaona kuna vitu anafanya. Yes.
Kwa hiyo mwalimu
Kwa ufupi sana kuhusiana na Kapombe na Mohamed Hussein, ni kama mwendo unaanza kuumaliza au mwanzoni mwa msimu tusubiri tuendelee kuwaona. Kapombe amekuwa mzuri kwenye kushambulia, lakini sasa hivi anazidi kuwa mbovu ama anashuka sana kwenye kukaba. Anayumbishwa sana, anatengeneza sana mazingira ya hatari. Goli la kwanza limepitia kwake, lakini kuna nafasi tatu ambazo Power Dynamos wamezitengeneza kutokea upande huo huo, akishindwa kufanya marking vizuri.
kwa siku za hivi karibuni sijaona makosa mengi aliyofanya Kapombe kama mechi ile.
Ndio.
Yaani hata ule umakini, ukisema Kapombe ni makini, lakini kwenye ile mechi alikosa umakini. Hakuwa vizuri.
Ndio.
Hata Mohamed Hussein kuna wakati mpira unaona kama inampotea hivi. Yule anasema control master, lakini kuna wakati control ilikuwa uzioni.
Ndio. Ndio.
Unajiuliza kwa nini? Inawezekana tension ya ile mechi. Kiukweli kusema safari yao imeisha, nitachelewa sana kwa sababu kama safari ya Boko haijaisha, iishe ya Kapombe na Kapombe na Shabalala, kwangu naona sio sawa.
Ndio. No, yes.
Manake ukiangalia ungeniambia issue ya John Bocco safari yake imeisha, ningeungana na wewe, lakini inategemea na watu ambao walikuwa na press. Mwangalie yule jezi namba 7 wa Power Dynamos alivyo na kasi.
Yes. Na alikuwa anayumbisha wote, alikuwa anaenda kulia anamsumbua, na ya kushoto anasumbua.
Yes. Walikuwa na wakati mgumu sana. Kwa hiyo tujue tu kwamba hawa wachezaji ndio wametumika kwa muda mrefu, lakini pale wanapokutana na watu wazuri zaidi lazima utaona changamoto zao.
Ni muda sahihi wa Robertinho kuanza kuwaamini vijana wake kama vile ambavyo Young Africans wanawaamini vijana wao, kwa maana ya kwa Simba pale Duchu pamoja na Israel Mwenda kwenda kuwasaidia Kapombe na Mohamed Hussein.
Kwenye hii michuano ya kimataifa inahitaji experience pia. Hawa wachezaji hawa akina Duchu, akina Mwenda, unahitaji wapatie nafasi pia kwenye hii michuano ya ligi, kuna sijui FA, sijui nini. Ile michezo mingine ile unaweza ukawapa nafasi ili kuona kama wana uwezo wa ukafanya transformation taratibu taratibu wakaweza kuingia kwenye mifumo. Lakini moja kwa moja kwenye michezo mikubwa kama ile inahitaji pia wachezaji ambao wamekuwa matured enough, wanaweza kuamua mechi, wanaweza kukusaidia wakakupatia matokeo mazuri.
Gemu tu ya juzi iliwakataa, sio hivyo, lakini kuna namna ambavyo unaona msaada wao ulikuwa unahitaji. Wale ni kama wachezaji viongozi ndani ya uwanja, kwa hiyo bado wanahitajika kutumika kwenye kikosi, lakini kuwaamini vijana pia taratibu taratibu, na michuano iko mingi ya kuparticipate.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo inawezekana kuna michezo mingine watapewa nafasi na tukaona hiyo transformation.
Sawa. Sasa kwa championship bado nimesahau Singida. Sawa. Singida jana imepata ushindi wa bao 1-0. Pale Chamazi. Bao safi kabisa. Foul ilipigwa ikaguswa na kichwa kidogo na mshambuliaji wa Singida Big Stars akaweka kamba, na Singida yenyewe wakijiandaa ama wakitengeneza mazingira mazuri kuelekea mchezo wao dhidi ya Future ugenini. Tuko vizuri hapo eh? Sasa tutakuja kuzungumza vizuri baadaye kwenye the scoreboard. Sasa hivi muda umetushika shati, lakini nipitia na matokeo ya championship ambayo kuanzia Ijumaa ilianza na Polisi Tanzania mwenyewe akiipiga Lipuli ambayo ni Ruvu Shooting ambayo sasa hivi ni Lipuli goli 1-0. Pamba wenyewe wakipata ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Pan Africa. Lakini siku ya Jumamosi kulikuwa na michezo mingine mitatu ambako TMA wenyewe wakipata ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Biashara, Ken Gold wenyewe wakipata ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Green Warriors, Copco FC wenyewe wakishinda goli 3-1 dhidi ya Cosmopolitan. Lakini pia michezo mingine mitatu ilipigwa hapo jana, ya Mbuni FC wakipata ushindi wa goli 3-1 dhidi ya